Kikosi cha Simba kinaendelea kujifua jijini Cairo huko Misri, lakini inaelezwa mabosi wa klabu hiyo wanapambana kumaliza dili la kipa wa JKT Tanzania Yakoub Suleiman kiasi cha kuamua kufunga safari hadi Zanzibar kuzungumza na viongozi wa juu wa Jeshi la Kujenga Uchumi JKU. Kwa hatua iliyofikia Simba, swala la kipa huyo namba moja wa timu ya taifa Taifa Stars lipo hatua nzuri na imebakiza vitu vichache ili kummiliki mchezaji huyo. Nimepata taarifa za ndani kuhusu kipa huyo kusaini mkataba wa miaka 3 kuitumikia Simba. Ili uhalali ukamilike, inatakiwa kutekeleza masharti iliyopewa na mchezaji. Chanzo hicho kimenieleza namna Simba inatakiwa kuzigawanya pesa za dau la usajili ambalo itatakiwa iweke JKU, JKT Tanzania, mchezaji mwenyewe. Inasemekana imepunguziwa kutoka jumla ya shilingi milioni 400 inacheza katikati ya shilingi milioni 300 hivi. Simba ilianza kuzungumza na JKT Tanzania baada ya kuona mambo hayapo sawa. Walikwenda kuufuata uongozi wa juu wa JKU ambao umefanikisha jambo hilo na sasa mtihani umebaki kwao kutekeleza walichoambiwa, kilisema chanzo hicho cha kuongeza. Uongozi wa JKU utaitumia barua JKT Tanzania kuwaambia imemalizana na Simba, kwani hautambui mkataba mpya iliyomuongezea mchezaji huyo akisaini miaka 2, kwa vile ilipaswa kurudi ofisini kwao, ila hawakufanya hivyo. Pamoja na hayo yote, bado uongozi wa JKU umetoa mgawanyo wa pesa kwa JKT Tanzania. Yanga ilikuwa ya kwanza kuhitaji saini ya Yakoub kwa ofa ya shilingi milioni 100 kwa mkataba wa miaka 3, jambo ambalo halikuwa na maslahi kwa mchezaji kwa sheria ya kazi yake ya askari wa JKU. Angegawana dau lake la usajili na ofisi yake, hivyo angeambulia shilingi milioni 50 kwa muda huo. Kukamilika kwa usajili wa Yakoub aliyemaliza msimu uliopita na clean sheet 8 kuna muondoa kipa Ali Salum anayetafutiwa timu ya kuichezea kwa mkopo msimu ujao ama kuuzwa moja kwa moja. Dorcas Daniel, Sauti Kuu Sports.